Mzima wa Mbeya. Sisi kama Chadema leo hatuna neno zuri sana la kusema. Niseme tu Mungu afunge mkanda wafiwa. Najua sasa hivi mnapitia kipindi kigumu sana, lakini Mungu awafunge mkanda. Sisi kama Chadema tuseme tu poleni sana, lakini kama serikali tunaomba mtutengenezee mlima huo, unatumaliza sana, kila mwaka tunakufa. Lakini kuna barabara nyingine inayopita inaenda Umalila pale Jojo. Mwaka jana mwezi wa 9 iliua watu wetu wa Mbalizi. Kama serikali mupo na mnatusikia, tunaombeni kwa unyenyekevu mkubwa. Mimi kama mwenyekiti wa Chadema ninalia na kusikitishwa na haya. Tunaomba ndugu zetu wa serikali, simamieni, kwa sababu tumewatuma mwende mkayafanye hayo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, tuwape pole sana ndugu zetu. Najua sasa hivi kipindi mlichokuwa nacho, Mungu sasa hivi anajivunia nyinyi wafiwa. Mungu sasa hivi na mbingu zimesimama zinawaangalia mnasema nini. Mungu anajivunia nyinyi leo. Poleni sana, hebu simameni, muwe imara, ipo siku tutayashinda. Asante sana MC, Mungu akubariki sana dada yangu kipenzi.
Kuna wakati nilipokuwa nimekaa nilikuwa natafakari nitazungumza nini, nitanena nini kwa machozi yaliyomwagika mji wa Mbalizi. Kuna wakati na mambo mengi ya kuzungumza. Kwa siku ya leo tu naomba nichague kunyamaza kimya. Jambo moja ambalo naweka nalo, mamlaka zetu zimesikia, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa, umesikia. Mwisho kabisa, kwa dhati ya moyo wangu niwapeni pole sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wetu wa kiroho wote mliopo hapa, poleni sana. Naomba niungane na wengine wote waliotoa rambirambi nikitambua msiba huu unaohusisha ajali huwa ni misiba ya dharura. Wengi hapa wana safari kuelekea mahali mbalimbali. Naomba kila familia, nimeambia familia na najua familia zipo tatu, nichangia at least nauli ya shilingi 100,000 kwa kila familia. Mheshimiwa Mwenyekiti ananiambia familia zipo 4. Kwa kutambua wengi wanasafirisha, ibaki hiyo rambirambi yangu ya shilingi 100,000 kwa kila familia, ili at least iweze kusaidia kule wanaposafirisha miili. Pamoja na mambo mengine yote, sisi binadamu tunatenda kwa macho yetu, lakini kuna hati faraja yetu sisi huwa tunapata kwenu. Maneno uliyozungumza leo yametugusa tulio wengi. Yamkini wangetaka kuinuka watu kuja kutoa shuhuda zao kwa namna walivyoguswa, labda tungeinuka wote. Kwa niaba ya wale ambao hawatapata fursa ya kuzungumza kwa maiki hii, naomba niwakilishe kutoa sadaka yangu ya shilingi 50,000 kwa mchungaji aliyekuwa. Mungu awabariki sana.
Wote wa kudumisha barabara ya mteremko wa Iwambi hapa. Watu wengi wanakufa, wote ni mashuhuda. Lakini maelekezo ya sasa kupitia kwa Mheshimiwa Rais na kupitia kwa mkuu wa mkoa, baada ya siku 3 kuanzia leo, na maana bado siku 2, magari makubwa hayatapita barabara ya mteremko wa Iwambi. Magari hayo yatapita barabara ya seminari kupitia Miyunga. Nafikiri sasa mkoa watakazia, kulikuwa na madai ya bilioni 3 ambayo fedha imeshaingia tayari kufidia kwa wananchi wanaodai. Kwa hiyo matengenezo yanaanza kuanzia kesho ya kutengeneza barabara ile, kusema barabara ya seminari ambayo mkuu wa mkoa jana amesema kwamba magari watu wa ndugu zetu wa Chiko waanze kutengeneza hiyo barabara kuanzia jana na leo na kesho, ile barabara ya diversion ya kupitia seminari ili magari makubwa yahamishiwe kule.